Bana GB 64, tukigusia swala la usajili hususan kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani labda ni wangapi waweze kuachwa au ni maeneo yapi muhimu Simba waweze kuyafanyia kazi ili kuelekea malengo makubwa ambao wanayaweka hususan kama klabu, ikiwa kutoa makombe ya ndani na kubwa zaidi kuisaka hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Unajua uwezo ukasema unaacha wachezaji wengi, maana yake itabidi uhitajike wasajili wachezaji wengi.
Wengi.
Sasa pesa hiyo ya kuleta wachezaji wengi unayo? Alafu hata kama pesa unayo, je, itakubaliana na mfumo wa mpira? Mfumo wa mpira unatoa taratibu taratibu taratibu, unafanya nini? Lakini kikubwa usiangalie target yako. Kama target unaiweka ili wachezaji kuwapa nini? Morali, na mwalimu apate morali ya ufundishaji, lakini usifuate target. Usije ukamfukuza mwalimu kwa sababu hakufika kwenye target. Wewe mnajua tu lengo letu jamani, hapa tunatengeneza sasa timu, lakini utengenezaji wetu yani tunafanya kitu kinachoitwa unearthing. Unearthing maana yake yani you just destroy for which purpose? Sijui umeelewa? Yani unaharibu lakini kwa mafanikio fulani. Kwa hiyo mfano kama sasa hivi timu ile tuliokuwa nayo, unaweza ukaamua pale katika wale wachezaji 11 wa kigeni wale, unaweza ukaamua ukaondoa wanne, alafu ukaleta vyuma vinne, au ukaondoa wanne ukaleta vyuma vitatu.
Ndio.
Sio lazima tutimize wachezaji 12 wa nini? Ukaleta vyuma vitatu vya nguvu. Sio umeelewa?
Ambao hawastahili kupewa muda, yani wakifika wao kuwasha.
Hao wakija wanakiwesha moja kwa moja. Watatu. Sio umeelewa?
Ndio.
Alafu wachezaji wa ndani ndio tunatakiwa tuwajaze wengi, tuwatafute wachezaji waliokuwa bora. Simba team namba 5. Fedha si ipo, Mosi ana hela.
Ndio.
Hivi unashindwaje kwenda kwa mfano pale Azam pale bwana ngongongo, Azam wao wanauza. Bwana muhitaji Faisal na muhitaji Yaya Zaidi.
Pesa sana.
Hivi unaendaje nje kutafuta namba 6 wakati kuna namba 6 iko Azam? Yaya Zaidi sio mchezo, unaenda unang'oa yule.
Faisal sana.
Kwanza yule utatumia hela nyingi kumtoa pale Azam, lakini akija kwako mshahara hawezi kufanana na namba 6 inayocheza kiwango anachocheza Yaya Zaidi. Ukimwona mchezaji namba 6 anacheza kama kiwango anachocheza Yaya Zaidi, hapatikani zaidi ya bilioni 1 na mshahara wake lazima uanzie milioni 20 kwenda juu. Lakini yule ukienda Azam utambua milioni 300, 400, unaenda unabeba yule.
Kuna Faisal pale.
Umeelewa? Upande wa kulia huku nenda kachukue nani? Kachukue nani Kelvin Kijili. Umeelewa? Nenda Singida apige hodi kachukue Kelvin Kijili, au wale hawataki nenda pale pale Azam. Unachukua nani? Unachukua Mwaikenda yule.
Mkenda.
Kama Israeli tunamwona yuko vizuri na Somalia anatakiwa abaki kwa sababu ni mchezaji wa nyumbani. Nenda upande wa kushoto cha Balaa akachukue Pascal Msindo mwekee pale.
Wote damu changa.
Umeelewa?
Bado damu ya moto.
Chukua Pascal Msindo, Pascal Msindo yule Jibril Sila, nani yule? Nani yule? Nani namba 3 wa nani wa Azam yule Msenegali? Sidibe.
Sidibe.
Anawekwa kwenye benchi na yule mtoto. Nenda katie 200 pale au 250 au 300.
Mweke hapo.
Unang'oa yule, unaleta pale.
Hao wa nyumbani.
Unaimarisha. Kumbuka Simba ya 18 19. Unaikumbuka vizuri?
Kumbusha.
Wachezaji wa ndani. Manula, Kapombe Chabalala, Ela Sonyoni, mgeni unamkuja nani?
Kude.
Unamkuta Pascal Wawa. Ukipandisha juu unamkuta Mkude. Mgeni hapo huyu. Yaani ile safu ya nyuma ile kuanzia pale kurudi huku ni wageni watupu.
Kuna Ndemla.
Sio umeelewa? Ukipandisha juu unamkuta tena Mzamiru.
Ndemla.
Umeelewa? Kuna Ndemla naye vile vile alikuwa anacheza. Kuna Rashidi Juma alikuwa anacheza.
Kuna Boko.
Dilunga anacheza.
John Boko.
John Boko anacheza. Yaani wageni alikuwa Mugalu, Emmanuel Okwi, Chama, umeelewa bwana?
Chama.
Unakuja unamkuta Pascal Wawa, Tadeo Lwanga. Wachezaji watano tu. 6 mpaka 7 unawakuta wachezaji wa ndani.